Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo nilipokuwa nchini Burundi baada ya kutekwa na wale watu ambao nilikuwa nao kwenye gari. Nilitekwa na kupelekwa katika pori moja hivi ambao lilikuwa na kambi moja kubwa sana la kijambazi, na watu wale waliwasiliana na babake na Priska kwamba waje kuniangamiza. Lakini wakati wakiwa wananitesa pale, mara nikashangaa mtu mmoja akiingia pale na pikipiki kubwa sana na kufanya maangamizi pale. Sikutaka kuamini kwamba mtu huyo alikuwa ni Priska ambaye alikuja kuniokoa kwa wakati huo. Hakika ilitisha sana. Naam, ungana nami katika sehemu hii ya 5 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Priska. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Victor Dismas. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Pia simulizi hii unaweza kuipata katika ukurasa wetu wa YouTube unaokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Hii ni sehemu ya 5. Nilishangaa sana baada ya kusikia Priska akiniambia kwamba tunatakiwa kwenda South Africa. Sikujua South Africa tunaenda kufanya nini na kwa jinsi gani nitaweza kufika huko. Victor, usio muda wa kuzubaa, inatakiwa tuondoke maeneo haya haraka sana kabla hawajatufikia, Priska alisema huku akipanda kwenye pikipiki. Sawa mpenzi, nilisema huku na mimi nikipanda kwenye ile pikipiki. Priska aliwasha pikipiki na kutoka spidi ya ajabu sana mpaka nikawa naogopa mwenyewe. Tulipita mapolini mpaka tukaja kutokea katika mji mmoja hivi ambao kulikuwa na watu. Priska alisimamisha pikipiki yake na kuingia katika duka moja hivi, akachukua chakula na kuja kunipatia. Victor, kule kwa chakula kwani haujala najua muda mrefu sana na safari yetu bado ni ndefu sana, Priska alisema. Sawa mpenzi, niliitikia huku nikifakamia kile chakula chote mpaka kikaisha. Kikweli nilikuwa na njaa sana kwa sababu nilikuwa sijala kwa muda mrefu sana. Priska alipoona nimemaliza kula chakula akawasha pikipiki na kuingia kwenye sheli moja hivi ili kujaza mafuta. Muda wote huo nilikuwa namwangalia Priska vitu ambavyo alikuwa anavifanya, kwani ilikuwa inashangaza sana kumuona binti mrembo kama yule akifanya mambo ya ajabu namna ile, na alikuwa na kasi sana. Hakika nilikuwa namuogopa sana Priska kwa sababu alikuwa anaonyesha mambo ya ajabu sana. Mpenzi, hivi hapa tupo wapi? Niliamua kumuuliza Priska. Hapa tupo Burundi katika jiji la Bujumbura na tunatakiwa tufike mpakani ili tuvuke mpaka kurudi Tanzania, kwani baba atakuwa ametawanya watu wake wote. Baba yangu ni mtu hatari sana Victor, yaani ninavyokuambia ni hatari na sijui kitatokea nini endapo atatukuta. Victor, tunaweza tukaisha, alisema Priska. Kwani Tanzania kutokuwa na watu wake? Nilimuuliza kiuoga sana. Watakuwepo ila kidogo kutakuwa na uafadhali, kwani ile ni nchi yenu na sehemu nyingi unazifahamu, alisema Priska. Ah, unavyosema ni nchi yenu unamaanisha nini? Kwani wewe sio Mtanzania? Niliamua kumuuliza Priska. Ya, mimi sio Mtanzania, kwetu ni Rwanda, ila nimekulia nchini Tanzania tangu utoto wangu, kwani mama yangu ni Mtanzania ila baba yangu ni Mnyarwanda, alisema Priska. Hey, kidume nilishtuka sana kusikia kwamba Priska yeye sio Mtanzania halisi, ila alikuwa ni mchanganyiko kati ya Mtanzania pamoja na Mnyarwanda. Tulipanda kwenye pikipiki na safari ya kuelekea mpakani ikaanza kwa kupitia tu mapolini. Tulikuwa tunatembea kwa kasi sana huku tukijitahidi sana kuenda na muda. Tulitumia siku moja na nusu kufika katika mpaka kati ya Tanzania pamoja na Burundi. Tulikuwa tunapumzika kila mara ili kuipoza pikipiki yetu sababu kulikuwa na umbali mrefu sana. Ninaposema umbali mrefu sana, kulikuwa ni mbali sana. Priska, tumeshafika mpakani, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Niliamua kumuuliza Priska. Wewe kazi yote niachie mimi, nitaikamilisha, alisema binti huyo. Tulipita boda kwa boda mpaka tukaingia katika nchi ya Tanzania bila mtu yote kujua kwamba tumepitia njia hiyo. Tulikuwa tumeingia Kigoma na kutafuta sehemu moja hivi ya kupumzika ili tupange mipango ya kufanya, sababu ilitakiwa tuepuke mkono babake na Priska haraka sana. Baby, nipe kidogo tafadhali, alisema Priska baada ya kuingia chumbani. Ah, nikupe nini tena mpenzi? Nilimuuliza. Nipe mambo yetu. Jamani, kwa hali hii nitaweza kweli? Niliongea huku nikionyesha majeraha yangu katika mwili wangu. Usijali mpenzi, nionyeshe japo kidogo, kwani nina hamu sana na wewe mpenzi wangu, alisema Priska. Kiukweli Priska alikuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi na mimi tena. Ah, japokuwa nilikuwa sijielewelewi na bado nilikuwa na makovu mengi sana, lakini Priska alikuja karibu yangu na kuanza kunishika kifuani huku akiminya chuchu zangu.
Taratibu hisia zilianza kunipanda na kuanza kusisimka mithili ya mtu ambaye alikuwa amemwagiwa maji ya baridi. Priska aliongeza mbwembwe zake na kuanza kunipa mdomo wake kwa ishara ya kutaka kunyonya mate. Nilipokea mdomo wake na kuanza kubadilisha mate kwa hisia kali sana, kwani mimi nilikuwa nimeshikwa sana kwa kipindi kile, yani nilikuwa na msana kufanya mapenzi. Nilishasahau kabisa kwamba nipo katika hatari kubwa sana ambayo sikudhani kama ningeweza kuikabili kwa kipindi hicho. Alitoa suruali yangu na kuanza kunyonya mashine yangu kwa ufundi mkubwa sana, huku akizungusha ulimi wake kwenye kichwa changu, na nilikuwa nasikia raha ya ajabu kwa sababu Priska alikuwa ana mungunya ile mashine, yani utadhani kama kibogoyo vile, yani alikuwa hata ingati. Ninavyosema kibogoyo na najua wale wakulungwa wanafahamu kinakuwaje, yani kama mwanamke ambako anamuita kibogoyo kwenye unyonyaji wa mambo yetu yale. Watoto hawezi kujua, ila watu wazima wanafahamu hilo. Nilikuwa natetemeka kama mtu ambaye alikuwa amewekwa kwenye friji hivi, yani kiukweli nilikuwa sijitambui kwa wakati huo. Priska alisimama kisha akalala kitandani na kutanua miguu yake kwa ishara kwamba mechi iweze kuanza. Wala sikuwa na papala kwa sababu nilikuwa ni mzoefu sana mambo yale. Nilichokifanya ni kumtanua miguu yake na kuanza kunyonya na nilio yake mpaka nikahisi anataka kufa kwa sababu alikuwa anapiga kelele nyingi sana. Nilimweka vizuri na kuanza kuzamisha mashine yangu taratibu katika tuta lake. Kwa kuwa nilikuwa sijafanya kwa muda mrefu sana, sikukaribia muda mrefu sana kufika kileleni, nijitahidi sana kumsubiri Priska ili tufike wote kwa pamoja, lakini lengo langu lilitimia, kwani wote tulifika kileleni na kuangukia kitandani. Wakati tumekaa pale kitandani, nilishangaa kuona mlango wa chumba chetu ukigongwa kwa nguvu sana kama unataka kuvunjwa hivi. Hapo ndipo nikaona ushupavu wa Priska, kwani alivaa nguo zake kama mashine hivi na kuruka sambasoti ambayo ilimfanya ajifiche sehemu moja hivi ambapo mlango ulikuwa unafungukia. Nilibaki tu nimeduaa nisijue nini cha kufanya, kwani Priska alikuwa anaonyesha kwamba vitu ambavyo ni sikuwahi kuvitajia kama nitakuja kuviona katika maisha yangu. Nilishawahi kuviona tu katika movie, lakini sasa hivi nilikuwa naviona live live, yani kutoka kwa Priska. Yani Priska alikuwa anaonyesha ishara kwamba nikafungue mlango. Nilifungua mlango na kukutana na vijana wawili ambao walikuwa wameshika mitutu ya bunduki, yani mikononi mwao. Yani tulikuwa tumekutana uso kwa uso. Hey, nilianza kutetemeka huku nikirudi nyuma, kwani nilikuwa sina ujanja tena wa kufanya. Ajabu ya Musa, Priska aliruka kama mshale kutoka pale nyuma ya mlango na kuruka mateke manne mfululizo ambao yaliwakuta wale vijana, kisha wakadondoka chini. Priska aliwafuata pale na kuwarambisha unga mweusi ambao uliwafanya wale vijana waanze kukakamana kuwa weusi kama mkaa hivi. Yani sikujua ule unga alikuwa mshikaji shikaji na inawezekanaje wale watu wakakamae mapema namna ile baada tu ya kugusishwa na ule unga. Nilishangaa sana Priska, kwani alikuwa jasiri kuliko ambavyo nilivyokuwa nafikiria. Lakini alikuwa ni mwanamke ambaye ni mrembo sana na ngozi yake alikuwa yani mtoto mlaini laini, yani sotojo sotojo, lakini alikuwa anafanya mambo ya kutisha kiasi kwamba hata mimi mwenyewe mwanaume nisingeweza kufanya hivyo. Victor, hatuna muda wa kupoteza, inabidi tuondoke maeneo haya haraka sana, alisema Priska huku akijivika baibui lake. Nilibeba begi langu na nikachukua la kwake, kisha tukaanza kutoka nje kwa tahadhari kubwa sana, kwani tulihisi wale watu wa baba yake na Priska watakuwa nje. Nje kulikuwa tulivu sana, hakukuwa hata na sauti ya bundi wala kiumbe chochote ambacho kilikuwa kinalia. Victor, naomba uwe karibu na mimi kwani mbinu za baba yangu wanazifahamu, Priska alisema huku akitoa kifaa chake ambacho kilikuwa na mfano wa kompyuta, ila chenyewe kilikuwa kidogo kama simu. Alikibonyeza kile kifaa chake kisha akaanza kukiangalia kwa makini sana. Mimi nilikuwa sielewi kitu chochote katika kifaa kile, kwa hiyo nilikuwa nimebaki tu nimekodoa macho yangu nikiwa namwangalia yeye. Victor, ili eneo halitufai kwani kuna watu wa baba upande wa mashariki, kwa hiyo inatakiwa tuelekee upande wa kusini ili tuweze kuwakwepa. Pia na kuomba uwe mkakamavu, kwani ukilemaa kidogo umekwisha. Mimi nilijua jeshi la baba yangu vizuri sana. Victor, wale watu ni hatari sana, sio wa mchezo mchezo, Priska alisema. Tulitoka nje na kupanda kwenye pikipiki na kutoka kwa kasi sana. Tulitembea kwa muda mrefu sana huku tukikamata barabara ya kuelekea Kibondo mjini. Kwa mbali tuliziona gari tatu hivi zikiwa zinatufuatilia kwa nyuma. Gari zile zilikuwa zinakuja kwa kasi sana. Priska alikuwa hatari sana katika kuendesha pikipiki, kwani alibadilisha njia na kupita njia za mapolini kwa mwendo wa kasi sana. Alikuwa anakimbiza pikipiki utadhani kama yupo katika mashindano ya ukimbizaji wa pikipiki, hasa katika zile njia za maporini. Kichwa kilikuwa Kwa kinaniuma sana, kwani Priska alikuwa anaendesha kwa kasi sana ile pikipiki na kufanya upepo unakuja mwingi sana kichwani mwangu. Kwa kuwa nilikuwa kwenye matatizo, ilibidi tu nijikaze kisabuni ili nisije nikakamatwa na wale watu. Tulifanikiwa kuwapoteza wale jamaa, kwani tulipita njia za msituni mpaka tukaja kufika katika sehemu moja ambapo panaitwa Kahama. Priska alisimamisha pikipiki na kushuka chini. Victor, naomba unisikilize. Lengo langu kubwa ni kuihama nchi hii na kutorokea mbali kabisa na hapa. Na nchi ambayo naifikiria kwa sasa ni South Africa, kwani kule nina rafiki yangu mkubwa ambaye ni msaada mkubwa tosha sana kwangu, sababu yeye na mimi tumepitia mafunzo yote haya ambayo unayaona, alisema Priska. Mafunzo gani uliopitia? Nilimuuliza. Kwani wewe Victor, hapa unaona mimi nafanya vitu gani? Au unaona mimi nafanya vitu vya kawaida? Ile nitakwambia pindi tu tutakapofika huko, alisema Priska. Niambie japo kidogo, kwani unanipa wasiwasi mwenzako? Nilimuuliza tena Priska. Victor, mimi ni mtu hatari sana, hasa kwenye masuala ya mapambano, kwani nina muda mrefu sana nipo kwenye kambi ya baba yangu. Sikutaka kuwa mmoja wa wafuasi wa baba yangu, ila nilipofikisha miaka 9 tu baba yangu aliniingiza kwa nguvu katika jeshi lake. Baba yangu anamiliki jeshi la kigaidi na la uuzaji wa madawa ya kulevya. Nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye mafunzo, japo bado nilikuwa nasoma shule, Priska alisema. Kwa kuwa nilikuwa hodari sana katika kujua mafunzo kwa wepesi, niliteuliwa kwenda nchini Cuba kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi zaidi. Cuba nilikwenda na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Recho. Huyo ndio tulikuwa tunachukua mafunzo kwa pamoja, ila kwa sasa yeye yupo South Africa. Amejificha kwani alikuwa hataki tena kuendelea na ugaidi. Victor, huyo Recho naye ni hatari sana kama unavyoona mimi. Tulivyokuwa kule mafunzoni alisema kwamba hawezi tena kurudi huko sababu alikuwa hataki tena kuendeleza na kundi la baba yangu, Priska alisema, kisha akaendelea tena. Victor, baba alimtafuta sana huyo Recho ila ameshindwa kumpata, kwani mimi na Recho tumejifunza kila aina ya mapigano. Kwa kifupi, unaweza kusema sisi ni makomando, ila ni makomando wa kigaidi. Kundi la baba yangu linashirikiana makundi ya kigaidi ambayo yanapatikana kule nchini Somalia, na zile meli zote ambazo naziona zinatekwa na pamoja na zingine kulipuliwa. Sio kazi ya mtu mwingine, bali ni kazi ya baba yangu pamoja na makundi hayo ambayo yanapatikana kule nchini Somalia. Priska alipofika hapo alivuta pumzi kidogo, kisha akaendelea. Mimi sipendi sana kuwa mfuasi wa baba yangu, ndio maana nikaamua kurudi Dar es Salaam na kuendelea na masomo yangu kama kawaida mpaka pale nilipokutana na wewe. Ila nataka kukuambia kwamba baba yangu ni mtu hatari sana, na bila msaada wa Recho sidhani kama hii kazi nitaiweza peke yangu. Nimeamua kukuokoa wewe sababu nimetokea kukupenda sana Victor, na sidhani kama nitapata mtu ambaye nampenda kama ninavyokupenda wewe, Priska alimaliza. Nilibaki nikimwangalia, kwani hata sikujua kwa nini amenipenda mimi, na ukicheki yeye ni mtu hatari sana. Nilikuwa nafikiria mambo mengi sana katika kichwa changu, na kumbe hata Priska naye alikuwa gaidi. Hakika ilikuwa inanishangaza sana, na natumaini hata wewe mpenzi msikilizaji utakuwa umeshangazwa sana maisha ambayo alikuwa ameishi, yani Priska. Kama tunamuona pale Priska mwanzoni nilikutana naye kwamba alikuwa ni binti mzuri, yani mstaarabu, lakini kumbe alikuwa ni mtu hatari sana, na alikuwa tayari kwamba ameshafanya hata hizi biashara za uuzaji madawa ya kulevya na mtu ambaye tayari ashaenda kuchukua mafunzo huko Cuba, yani mafunzo ya ukomando. Alikuwa ni binti hatari sana. Hakika alikuwa anatisha. Priska alitoa kifaa chake na kuanza kukiangalia tena, huku akiwa amekunja sura yake kwa ishara ya kugundua kitu fulani hivi. Victor, kuna watu wanatufuatilia, kwa hiyo naomba tuondoke hapa na safari hii utaendesha wewe pikipiki, Priska alisema huku akiwa amekunja sura yake. Sawa, nilimuitikia Priska huku nikiwa nimeshika ile steering ya pikipiki kwa ajili ya kuiwasha. Nilikimbiza ile pikipiki kama kichaa hivi, huku nyuma Priska naye akiendelea kubonyeza kidude chake kwa ishara ya kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilipita boda kwa boda mpaka tukawa tunakaribia kabisa Kahama. Nilizidisha mwendo wa pikipiki kwani kagiza nacho kalikuwa kanaingia na ilikuwa ni usiku sasa. Ghafla nilishangaa kwa mbele zikituzunguka gari 5 hivi na nyuma kulikuwa kuna gari 6, huku gari nyingine zikiwa zinatokea pembeni yetu. Nilipiga breki ya pikipiki huku nisijue nini cha kufanya. Kwenye yale magari wakaanza kushuka watu ambao walikuwa wamejazia sana, huku wengine wakiwa na asili ya Kisomali na wengine wakiwa ni watu weusi, yani watu wa kawaida kama sisi. Wakati naendelea kuwa makini, nilishangaa kitu cha baridi kikinigusa shingoni mwangu.
Nilipogeuka nikakutana mdomo wa bunduki huku Priska akiwa ameshika kikakamavu sana. Priska, unanisaliti? Nilimuuliza. Sio swali Victor, bali ni jibu hilo, alisema Priska huku akinipiga kofi la uso. Naam, naomba nikumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kusikiliza simulizi zetu. Vile vile tunapenda kuwakaribisha watu wapya na nyinyi wakaribisheni wenzenu waje kusikiliza simulizi zetu nyingi nyingi nyingi. Unaweza kusikiliza Never Say Goodbye na Kupenda Cinderella, Mtoto Maratwe, Safari ya Yatima, Ulikufa kwa Maskini Wangu. Ziko simulizi nyingi ambazo zipo katika chaneli yetu. Vile vile kuna chombezo, kuna kila kitu ambacho shabiki yetu utakipenda. Okay, tuendelee na simulizi yetu. Nilianza kutetemeka huku nikiwa nasikilizia maumivu ya lile kofi la uso ambao nilikuwa nimepigwa na Priska. Sikuamini macho yangu kama Priska anaweza kunisaliti na kunichomesha kwa wale jamaa ambao ni maadui kwangu. Priska alishuka kwenye pikipiki huku akiwa amenilenga basura yake kichwani mwangu. Alikuwa na umakini mkubwa sana. Na kuomba utoke hapa kwenye pikipiki huku mkono yako ikiwa kichwani mwako, Priska alisema kwa ukakamavu, japo alikuwa ni msichana. Nilitii amri yao kwani sikuwa na ujanja wote. Muda huo nilikuwa tayari wanifanye chochote ambacho walikuwa wametaka kukifanya. Hakukuwa na mwokozi wangu tena. Hey, mwokozi wangu alikuwa tayari ameshanigeuka. Nijitahidi sana kusali kimoyomoyo ili wasije wakanidhuru muda huo huo, kwa sababu nilikuwa nawaogopa sana. Hii mtu inatakiwa tuipige risasi sasa hivi kisha tukaitupe, alisema mmoja ya wale watu ambao walikuwa pale. Yani alikuwa na asili ya Kisomali Somali hivi. Mkojo ulianza kupenya taratibu huku haja kubwa nayo ikitaka kukaribia kutoka. Nijitahidi sana kujikaza kisabuni huku nikiwa nimefumba macho yangu nikisubiri kifo changu tukitokee pale. Risasi ilianza kukokiwa huku watu wengine wakisogea pembeni. Yule Msomali akapiga risasi mbili hewani kisha kanigeukia mimi ili aweze kunipiga risasi. Niliogopa sana. Hapana, msimpige risasi, ngoja tumpeleke kwa mkuu, yeye ndio atajua nini cha kufanya, Priska alisema. Hiyo ndio ilikuwa pona yangu. Yalitokea mabishano makubwa sana kati ya pande mbili pale, wengine wakitaka nipigwe risasi huku wengine wakisema kwamba mkuu wao ndio atakuwa na amri ya kuweza kunipiga mimi risasi. Nilishukuru kidogo kwani upande wa Priska ndio ulishinda na kuamriwa nipelekwe kwa mkuu wao ambaye nilikuwa simfahamu bado. Nilifungwa kitambaa usoni mwangu kisha nikaingizwa katika gari moja hivi na safari yetu ikaanza ya kuelekea kukutana na huyo mkubwa wao ambao alikuwa anasema kwamba ndio top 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 wa kundi lao. Safari ilikuwa ndefu sana kwani ilituchukua kama siku mbili hivi na kitambaa changu kilifunguliwa usoni mwangu. Nilishangaa sana nashushwa kwenye gari na kuingia kwenye boti ndogo ambayo ilikuwa inaenda kwa kasi sana mpaka nikawa najisikia vibaya, yani nilikuwa najisikia kutapika. Baada kama masaa machache hivi nilikuja kufungua kitambaa changu tena na mtu mwingine ambaye alikuwa na asili ya Kisomali. Karibu sana kwenye nchi ya Somalia, alisema yule mtu. Hey, nilishangaa sana huku na huku, nikaona upande kuna maji na kwa mbali niliona meli kubwa sana ambayo sikuwahi kuiona hapo kabla. Yani ilikuwa ni meli kubwa sana ambayo ilikuwa imepaki katika ile bahari. Pale nilikuwa nimekaa mimi pamoja na Priska. Alikuwa amekaa maeneo yale akiwa amekunja sura yake mfano mtu ambaye alikuwa na hasira na kitu fulani. Nilipomwangalia Priska kwa makini sana nikamwona kama ameonyesha ishara kutaka kufanya jambo fulani hivi. Tulikaribia mpaka katika ile meli ambayo ilikuwepo katikati ya bahari, huku kwa nje walionekana walinzi wakiwa wamezunguka zunguka. Kulikuwa na walinzi wengi sana ambao walikuwa wameshika mitutu yao ya bunduki. Yani walikuwa wanaonyesha kwamba endapo tu ukitaka kukaribia meli ile na au usiki, basi wapo tayari kupoteza roho yako. Yani wapo tayari kuipeleka roho yako edha kwa Mungu ama jehanamu. Tulipofika katika meli ile, nilitolewa kwenye ile boti na kuingizwa katika ile meli kubwa. Nilipokelewa na wanaume wawili ambao walikuwa wameshikilia mitutu yao ya bunduki na walikuwa yani vipande vya watu, walikuwa yani sijui nisemeje, na kamwili kangu kalivyokuwa kadogodogo, basi walikuwa wananibruza watakavyo. Walinipeleka katika kachumba kamoja hivi kadogodogo na kunifungia humo ndani. Nilikuwa natetemeka sana kwani nilikuwa nahisi njaa ya kufa mtu, sababu nilikuwa sijala kitu chochote tangu nimekamatwa.
Baada kama nusu saa hivi nikashangaa mlango ukifunguliwa na kuingia kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ni mweusi kupitiliza. Yani alikuwa ni mweusi sana kiasi kwamba yani akivua nguo zake alafu akalala katika rami mtu anaweza akasema tuta. Yani alikuwa ni mweusi kwamba hata akiwa anaoga anaweza akawa anachuja. Alikuwa ameshika mfuko mkononi. Shika, alisema huku akinipa ule mfuko. Nilipokea ule mfuko kisha nikaufungua ili niweze kujua kuna nini mule ndani. Macho yangu hayakutaka kuamini baada ya kukuta mkate mmoja mkubwa sana na chupa mbili za soda. Nilikula ule mkate kwa pupa sana na nikaumaliza wote. Sikuacha hata slice moja sababu nilikuwa na njaa sana. Yaani ninavyosema kwamba nilikuwa na njaa, nilikuwa na njaa, yani njaa, njaa, njaa kweli kweli. Yule jamaa aliniangalia sana kwa huruma kisha akatikisa kichwa chake na kuondoka. Aliondoka na kuniacha pale. Nilibaki nimejikunyata peke yangu huku nikiwa nawaza peke yangu mule chumbani. Yaani ninaweza nikatokaje mule ndani? Hakika nilikuwa naogopa sana. Machozi yalikuwa yananitoka kila nilipokuwa namkumbuka mama yangu mzazi, kwani alikuwa hajui mwanae nipo wapi muda huo. Baba nilikuwa sina mpango naye, kwani nilikuwa namfahamu kwa sura tu, wala sikuwahi kumuona na sikuwahi kuishi naye, japo mama yangu alikuwa akiniambia kwamba baba yangu ni mtu wa kusafiri safiri na inawezekana kwamba anaweza akachukua hata mwaka mzima asirudi nyumbani kwetu. Hakika sikuwahi kuishi na baba yangu, yani sikuwa namjua. Kwa hiyo nilikuwa namuonea huruma sana mama yangu, sababu tangu nimeanza dhama hii ya kukutana na Priska sijaweza kuonana naye na hakujua wapi nipo kwa muda huo, na ukicheki nilikuwa sijawahi kuwasiliana naye. Yani nilikuwa na kizungumkuti, yeye nimemwacha Dar es Salaam na ajui kama mwanae kwa muda huo. Sasa nimeshaingia katika nchi ya Somalia, yani nimepita Burundi, nimepita sijui nchi gani, na sasa hivi nipo Somalia. Hata mpaka siku ambayo nakamatwa, baba yangu alikuwa bado hajarudi nyumbani kwa muda wa miaka 7 na tulikuwa hatujui wapi alipo, na kwani alishanitelekeza tangu muda mrefu sana. Binafsi nilikuwa nachukulia kwamba nina mzazi mmoja tu katika maisha yangu, yani sikuwa na baba bali nilikuwa mimi na mama yangu. Niliwaza mambo mengi sana mule chumbani, huku lawama nyingi sana zikienda kwa Priska kwa sababu yeye ndio alikuwa ameniingiza katika hayo matatizo. Priska ndio alikuwa chanzo cha kila kitu. Vile vile nilikuwa najiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wanishikilie wakati hata sikuwahi kupewa siri yao yoyote. Wakati naendelea kuwaza, waliingia vijana watatu na kunitoa nje, kisha wakanipeleka kwenye chumba kimoja hivi ambacho kilikuwa ni mfano wa ofisi. Yani kilikuwa ni kichumba kizuri sana. Karibu kijana, ilisikika sauti ikisema, kijana, hatuna shida na wewe, ila sisi tunachotaka utupatie tu CD yetu kabla mkuu hajaja leo usiku, alisema yule jamaa. Ah, CD? CD gani? Mbona siwaelewi? Nilisema. Yani walikuwa wananishangaza sana kwa sababu mtu ananiambia kuhusu CD na hiyo CD mimi hata sijui, sijawahi kupewa hata hiyo CD. CD gani? Mimi nishazoea kupewa hizi CD za vitu vingine kama za movie au vitu vingine, lakini hiyo CD wanaozungumza wao mimi nilikuwa sina. CD yetu yenye mambo ya siri ambayo tulipanga kuiangamiza Afrika, alisema tena huyu jamaa. Mimi sina CD yoyote, nilisema kwa kujikaza. Okay, utasema tu, alisema huku akiinuka pale ambapo alipokuwepo. Alichukua prize na kuniminya kidole changu kwa nguvu sana, huku akinilazimisha niongee wapi ambapo nilipokuwa nimeweka CD yao. Nilipatwa na maumivu makali sana, ila sikusema chochote zaidi ya neno kwamba sijui. Alinitesa kwa muda mrefu sana, kisha akaniachia. Nilirudisha katika kile chumba ambacho nilichokuwa mwanzo, huku damu zikiwa zinatoka na maumivu yalikuwa ni makali sana. Nilijinamia huku nikiwa nasubiri hatima yangu ifike, kwani sikuwa na kimbilio zaidi ya kusubiri tu kifo. Yani nilikuwa natia huruma sana Victor mimi. Yani nashindwa hata kusema nilikuwaje. Maumivu yalikuwa makali sana katika mwili wangu na sikujua kosa langu lilikuwa ni nini. Kosa kumpenda Priska, kosa kumtongoza Priska, ndivyo nifanyiwe hivi. Hakika nilikuwa naumia sana. Nilikaa mpaka usingizi ambapo ulinichukua. Nilikuja kushuka nipo mbele ya ile meli, huku nikiwa nimezungukwa na watu wengi sana wakiwa wamevaa nguo ambazo zilikuwa zimefanana na hizi nguo za jeshi. Kelele zilikuwa zinasikika huku wakinyoosha bunduki zao juu. Walikuwa wanashangilia sana. Yaani sikujua walikuwa wanashangilia nini. Muda wowote mkuu anaweza akafika hapa ili kuja kutoa adhabu kwa huyu kijana anajifanya kuchukua siri za wakubwa, alisema kiongozi wao, huku wenzake wakishangilia kwa nguvu sana. Yani walikuwa wanapiga makelele.
Na sikujua huyo mkubwa wao ambao walikuwa wanakuja pale alikuwa ni nani. Baada ya dakika kadhaa hivi nilishangaa boti kubwa kiasi karibia pale ambapo tulipokuwa tumekuwepo. Macho alianza kunitoka kwani walianza kushuka watu tofauti tofauti kwenye ile boti. Mtu ambaye nilikuwa nimeanza kumtambua alikuwa ni baba yake na Priska, kwani nilikuwa tayari nimeshawahi kumuona. Nilishangaa sana kuona watu wote wakisema makakamavu sana wakimsubiri mtu mwingine ashuke katika ile boti. Hey. Macho yangu hayakutaka kuamini kumuona yule mtu ambaye alikuwa anashuka katika ile boti. Alikuwa amezungukwa na walinzi pande zote. Alikuwa ni baba yangu mzazi. Alikuwa ametelekeza familia yangu miaka mingi sana iliyopita. Bado nilikuwa siamini kama kweli ni yeye, kwani alikuwa amebadilika sana na kuwa mtu mkubwa sana. Alikuwa na misuli mikubwa sana katika mwili wake, yani tuseme alikuwa ni mtu kama wa miraba minne. Nilishangaa sana kumwona baba yangu kwamba yeye ndio alikuwa anaongoza lile kundi la magaidi. Nilipomwangalia vizuri, ni kweli alikuwa ni yeye. Yani sikutaka kujua nini ambacho kilikuwa kimetokea pale. Baba, nilimuita baba yangu. Watu wote waligeuka kuniangalia mimi, kwani hawakutaka kuamini kama ninaweza kuzungumza mbele ya mkuu wao namna ile. Hata Priska mwenyewe ambaye alikuwa pembeni kidogo hakutaka kuamini kwamba nitatamka neno lile. Yule mzee alishtuka sana na kuniangalia pale nilipokuwepo, kisha akaangalia pembeni. Ah, you are my son, but let me do my work. Wewe ni mwanangu, lakini acha nifanye kazi yangu, alisema yule mzee huku akiingia ndani. Watu walibaki wametumbua macho baada ya kusikia kwamba yule mzee amesema kwamba mimi ni mwanae. Hey. Hakika alishangaza watu wengi sana. Yaani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anadhania kwamba mimi ndio ninaweza nikawa yani mtoto wa yule mkubwa wao, yani mtoto wa gaidi mkuu. Baada kama dakika 10 hivi, yule mzee ambaye ni baba yangu mzazi alitoka huko akiwa ameshika bastola kwa ajili ya kuja kuniua. Baba, unataka kuniua mwanao? Nilimuuliza. Wewe sio mwanangu tena, kwani umeshakuwa adui yangu na nikikuacha hapa kibao kitanigeukia kwangu, alisema yule mzee. Okay, fine. Kill me. Sawa, niue, nilisema. Kwanza tuambie vitu vyetu umevipeleka wapi, alisema yule baba yangu mzazi. Yaani ni baba yangu kabisa ninavyozungumza kwamba ni baba yangu, yani ni baba yangu kweli kweli. Yaani baba yangu mzazi. Mimi sina kitu chochote baba, nilimwambia. Mkuu, huyo kijana anatupotezea muda, alisema baba yake na Priska. Baba alichukua bastola yake na kumkabidhi kijana mmoja, kisha yeye akaondoka zake. Yule kijana akashika kidude cha kufyatulia na kuanza kukandamiza taratibu sana. Yaani alikuwa anataka kukandamiza. Ghafla nikashangaa mlio wa risasi ukiingia pale kwa nguvu sana, na yule kijana akadondoka chini huku damu zikianza kumtoka. Nikashangaa sana mtu akiingia kwa kasi sana katika ile meli huku akiwa amevaa hijabu mfano wa ninja. Alikuwa anamimina risasi kwa wale ambao watu walikuwa wameniteka mimi. Lilikuwa ni tukio la kushtukiza sana, kwani Priska naye hakuwepo pembeni yangu tena na sikujua alikuwa ameelekea wapi. Wale jamaa ambao walikuwa wameniteka walianza kutimua mbio huku kila mmoja akiwa anatafuta wapi pa kutokea. Yaani ilikuwa ni mtafutano mule ndani. Nilishangaa sana yule mtu ambaye alikuwa amevaa hijabu akiruka kama ninja na kunipiga teke ambayo ilinipeleka moja kwa moja kwenye maji. Yeye aliendelea kupiga risasi wale jamaa, kisha na yeye akaruka samba sote na kujirusha kwenye maji. Kabla hata sijakaa vizuri, nilishangaa kuona watu wengine wawili wakiwa wamevaa hijabu kama yule mtu ambaye alikuwa ametumbukia kwenye maji, nao waliendeleza mashambulizi na kupiga risasi. Baada ya muda, mmoja alijitosa kwenye maji na mwingine akawa anakata kamba ya boti ndogo ya mwendo kasi. Alifanya tukio lile kama ninja na kujitupa majini, kisha akapanda kwenye boti. Wote tuliingia katika ile boti na kuanza kuitoa kwa spidi sana. Nilianza kuangalia katika ile meli kubwa na kuona pakiwa kimya sana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anazunguka zunguka katika meli ile. Kichwani nilikuwa najiuliza wale ni wakina nani walikuwa wanafanya vile. Asante sana Rachel kwa kunisaidia kazi, yule mmoja alisema na kugundua kwamba alikuwa ni Priska. Wote walicheka na kugonganisha mikono yao huku akifurahi sana. Ila yule mmoja wao nilikuwa bado sijamfahamu, kwani alikuwa hazungumzi kitu chochote. Baada ya dakika kadhaa wote wakavua majabu na kumtambua yule mwingine kwamba alikuwa ni yule kijana mweusi ambaye alikuwa ameniletea mkate pamoja na soda. Yaani yule kijana ambaye nilisema kwamba alikuwa yani mweusi mpaka anachuja au akilala kwenye lami unaweza kusema tuta. Nilifurahi sana na moyoni nilipata amani baada ya kuokolewa na vile vitu vitatu, yani Lecho, Priska na yule kijana mwingine ambaye tunamuita Blackman, kijana mweusi. Kiukweli nimechoka kutumikishwa kama punda, Ndio maana nimeamua kuungana na nyinyi katika kupambana nao, alisema yule kijana, kisha wakapongezana. Victor, usizani pale nilikusaliti, hapana. Kuna kitu nilikuwa nakitaka, ndio maana nikakukamatisha kwa makusudi, na kitu chenyewe ni hiki hapa, Priska alisema huku akitoa flash kwenye mfuko wa suruali yake. Alikuja kunikumbatia kisha akamgeukia Recho na kusema, Recho, huyo ndio mpenzi wangu, nampenda kuliko kitu chochote na sidhani kama yupo kunitenganisha naye, alisema Priska. Nashukuru kumfahamu na nawaahidi kuwa nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa matatizo haya, Recho alisema. Recho alikuwa ni binti mrembo sana kiasi kwamba walikuwa tofauti sana na Priska, yani wote walikuwa ni wazuri, lakini mambo yao ambao walikuwa wanayafanya, mama yangu we, sio wa kuwatongoza, yani sio wanawake wa kawaida kawaida. Bado boti yetu ilikuwa inachanja maji huku tukiwa tunapiga stori na kupanga mbinu za kuwakwepa wale jamaa. Wakati tunaendelea na safari, mara redio ambayo ilikuwepo katika ile boti ikaanza kuongea. Bado hamjatoroka, kwani lazima muwe mikononi mwetu, sauti ilisikika. Oh shit, hii boti kuna vifaa wamevifunga, inaonekana kwenye kompyuta zao, but let me do something, alisema Priska akimaanisha kwamba ngoja afanye kitu fulani hivi. Hey, alishika baadhi ya nyaya katika ile boti ili kufanya kitu ambacho alikuwa amekusudia kukifanya. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Priska. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii inaitwa Victor Dismas. Je, nini kitatokea hapo? Priska, Rachel, kijana mweusi, Victor wapo katika hatari ya kufukuziwa na baba yake Priska na baba yake mzazi Victor mwenyewe. Ili ni dude, ninapokuambia kwamba dude, ili ni dude. Nini kitatokea hapo? Timu huku, timu huku, yani kama Simba na Yanga, lakini mechi hii haiahirishwi. Yani kesho tu tunaliachia dude lingine. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Priska. Tumekupa chumbeza kidogo na mambo matamu kwa wingi. Bila kusahau simulizi hii iliandikwa mwaka 2013. Kwa hiyo 2013, 2014 nimekuja kuwaletea 2021. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 6.